Naam, ukiwa kama ni mfuatiliaji wa gospel music basi obviously utakuwa umeshakutana na habari nyingi sana kuhusiana na baadhi ya mastaa wakubwa kabisa hapa Tanzania katika upande wa gospel. Bwana, hapa tunamzungumzia UPENDO MKONE pamoja na MARTHA MWAIPAJA. Japokuwa wapo wengi sana Tanzania ambao wanafanya vizuri, lakini hawa bwana wamemake headline kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza hivi karibuni. Lakini ukiachana na hayo yote bwana, huko before sasa kuna mambo ambayo yalikuwa yamemsibu MARTHA MWAIPAJA ni takriban kama miaka 2 sasa hivi, na yeye mwenyewe pia amezungumza hapa katika moja kati ya videos ambazo ameziposti kupitia mitandao yake ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kimemkuta. Ukizungumzia kuhusiana na suala la majaribu, basi mwanadada MARTHA MWAIPAJA amepitia majaribu mengi sana, ukiachana huko zamani ambayo hayajawahi kuwaga public, lakini hivi karibuni tu miaka kadhaa iliyopita hapa tunakumbuka kulikuwa kuna ile situation ya MARTHA MWAIPAJA, ndugu yake pamoja na Joan. Mambo yalikuwa ni makubwa mazito na mengine yalikuwa ya kutisha, lakini at the end of the day MARTHA MWAIPAJA alikaa kimya, lakini mwisho wa siku ilibidi tu address hiyo situation and then akakaa tena kimya. Sasa amekuja kuzungumza hivi karibuni kuhusiana na hayo yote ambayo ameyapitia huko nyuma, lakini na hili ambalo sasa hivi hapa anakabiliana nalo ambalo linamhusu mwanadada mwimbaji mwenzie wa Injili UPENDO MKONE. Kwa mujibu wa MARTHA MWAIPAJA anadai kwamba bwana UPENDO MKONE amekuwa ni kama mama yake, lakini pia vile vile hiki alichokizungumza hivi karibuni kumhusu ambacho ni negative kilikuwa kimemkwaza. Sasa ametengeneza tena video nyingine akiwa anaelezea jinsi ambavyo hali yake ilivyo ya mental, yani hali yake ilivyo kiakili zaidi, kwamba hayuko sawa katika upande wa kisaikolojia na imepelekea yeye kuacha kuimba kwa sasa hivi, na amewaomba mashabiki na watu ambao wanamsupport kwamba wamvumilie, kwani amepitia mengi sana mazito tokea mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu tena limeibuka tena jingine, jambo ambalo yeye linamfanya anashindwa hata kuzungumza katika mitandao ya kijamii, na yeye huwaga hapendi kufanya hivyo, lakini ameamua tu address hii situation kwa mashabiki zake kwamba kwa sasa hivi anaacha kuimba kwanza na hajui ataendelea kuimba lini, kwani moyo wake na akili yake kwa sasa haiko sawa kutokana na mambo mengi ambayo ameyapitia hivi karibuni. So peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mwanadada MARTHA MWAIPAJA kupitia mitandao yake ya kijamii. Ameelezea kiundani zaidi jinsi ambavyo yeye hajapendezwa na vitu ambavyo vimetokea na jinsi ambavyo yeye anavyokopa na hali ambayo sasa hivi yuko nayo kwa ujumla. So hapa bwana, kuna video yake ambayo imeenda viral kweli kweli akiwa anaelezea hiyo situation. Nataka hapo msikilize kidogo and then tuendelee.
Haleluya. Nawashukuru sana. Leo niko hapa niongee kitu. Kutokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu. Nimepitia maneno magumu. Nimepitia hali ambayo Mungu tu amenisaidia.
Ya hapa MARTHA MWAIPAJA anazungumzia situation ambayo ilitokea, ile swala la yeye mdogo wake na Joan na vitu vingine kama hivyo, ndicho hicho ambacho anakirifaa hapa, kwani ilileta mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. So ameelezea kwamba alipitia wakati mgumu.
Ile hali bila Mungu hapana, sijui ningekuwaje, lakini namshukuru sana. Ila mwaka huu nikasema sasa angalau sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena kuumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee, mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Lakini pia katika yote nimehudumia watu wengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Katika uimbaji wangu najua kuna watu wamebarikiwa, ila nimetaka tu nitumie nafasi kwa sababu ya ile hali nimekutana nayo. Mimi ni mtu tu, sio kwamba vile nitatukanwa, vile nitaongelewa vibaya, vile nawakilishwa vibaya kwamba nafurahia. Hapana, moyo unauma, kwa hiyo inakuwa inanitesa kidogo, najikaza tu. Kwa hiyo ninachokiomba saa hii jamani, naomba nielewe kwa hii nitasema kwenye kuhusu kuimba kidogo na stop sasa hivi.
Sijajua ni mwaka gani nitaimba tena, sijajua ni wakati gani nitarudi kuimba, lakini kwa sasa hivi kuhusu kuimba nina stop kwanza, nina stop nikae sawa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba mwanadada Martha Mwaipaja ameweka bayana kwamba kwa sasa hivi swala zima la yeye kuimba ameamua kustop kwanza, aweke mambo sawa, kwani hayuko na amani, hayuko na furaha, hayuko na ile passion tena kama ilivyokuwa hapo awali, kutokana na mambo mengi mazito ambayo ameyapitia ndani ya miaka hii miwili.
Kwa hiyo ni hayo tu nilitaka nijulishe wale wanaopenda huduma yangu. Kwa sasa Martha kuimba nina stop, siko sawa, niko vibaya, moyo unauma, nateseka. Waimbaji wenzangu, Mungu awabariki na haleluya. Nashukuru sana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe baada ya ambao ameambatanisha na hiyo video, ameweka na caption hapa chini inayosomeka kwamba kwa sasa nimestop kuimba, moyo wangu uko vibaya sana mpaka pale ambapo nitakapokaa sawa, haijalishi itakuwa ni miaka mingapi. Mungu awabariki sana. Ya, lakini pia vile vile peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Martha Mwaipaja. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba msanii wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja ametangaza kusimama kazi zake za kuimba nyimbo za Injili kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakimwandama. Sasa kutokana na taarifa hiyo ambayo Martha Mwaipaja ameitangaza ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa The Boss Smart Point anasema kwamba unaacha kumtumikia Mungu kwa ajili ya wanadamu. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, maneno ya Mungu yanasema kwamba walio wangu wataniabudu katika roho na kweli, na hata msiponisifu hata mawe yatanisifu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana wameua huduma ya mtu tayari, wanadamu kweli hawafai. Kuna mwingine anasema bwana, kwanza kabisa mimi nataka ukatae nataka na huyu amesema kwamba mimi, kuna mtu ameandika kwamba kwanza kabisa mimi toka umkatae mama yako hata nyimbo zako sizipendi tena. Hao wamekuja kuzungumzia situation ile iliyopita ya miaka kadhaa, mwaka juzi nadhani ile. So ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.